Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ile iliyokuwa familia ya Harmonize Konde Boy. Nazungumzia nikisema familia iliyokuwa familia, nazungumzia watu ambao walikuwa katika mahusiano au mahusiano ya karibu kidogo na Harmonize kipindi fulani hivi, kama unakumbuka enzi zile Harmonize alivyokuwa akidate na Kajala Masanja. Na sasa hivi of course tunajua kabisa kwamba wame separate, lakini still wamekuwa kama family hivi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize hana ubaya na mtu. Lakini ukiachana hayo yote sasa ni kwamba binti ameamua aende shule. Nazungumzia PAULA bwana. Hivi karibuni kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha PAULA akiwa ameamua arudi shuleni, yani anaenda shule kusoma, na kulikuwa kuna zile tetesi kwamba PAULA alipata nafasi ya kwenda kusoma form 5 na 6 kule nchini Kenya. Kwa hivyo basi kuna watu walikuwa wanasema kwamba anaenda kusoma 5 na 6 na kuna watu wamesema kwamba anaenda kusoma chuo moja kwa moja, lakini details zaidi kuhusiana na hili swala bado havijawekwa bayana. Lakini kuna video imesambaa ikimuonyesha PAULA akiwa anaondoka kwenda shule kusoma. Sasa hiyo issue ni kwamba imezua utata mzito sana hapa Bongo baada ya yeye kwenda huko shuleni. Sasa huku Bongo bwana, mambo yamekuwa chembwele, yani mambo yamekuwa on fire kweli kweli baada ya PAULA kwenda kusoma. Hebu sikiliza kwanza hapa kipindi PAULA akiwa yuko airport na mama yake Kajala, ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy, wakiwa wanaelekea masomoni, yani akiwa anampeleka binti yake shule.
Pau, K, bye, PAULA bye. Jamani, mtoto anaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kilichotokea. Lakini ukiachana hayo yote sasa, kumekuwa na tetesi mpya. Hii ni baada ya mambo kuanza kusambaa, na hizi habari bwana zilisambazwa na moja kati ya watu wa karibu sana wa Kajala. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Lamata. Lamata amesema kwamba sometimes it's hard to say goodbye, ila inapobidi hakuna namna. Go start hard my daughter, education is awesome, beauty with brain. Amemtagi pale the real PAULA Kajala, hongera shoga, we did it. Kajala Frida ameandika hivyo pia kwa kumpongeza Kajala kwamba wamefanikisha swala zima la kuhakikisha kwamba binti anapata chuo cha kwenda kusoma. Huyo ni Lamata, mtu ambaye yuko karibu sana na Bongo Movie wote hapa Bongo, na pia vile vile ni mtu wa karibu pia na Harmonize. Lamata ni moja kati ya mtu ambaye anasaidia sana michongo mingi sana ambayo inaendelea katika swala zima la production, hususan video production za Harmonize. Lamata huwa anahusika kwa sababu yeye ni mama wa tasnia, tunaweza kusema hivyo. Ni mtu ambaye yuko behind the scene, lakini watu ambao wako katika tasnia ya filamu Tanzania wanamfahamu vizuri Lamata ni nani. So baada ya hayo yote kutokea sasa, huku bwana Valangati limerudi kwa bibie. Valangati sasa huku limerudi kwa RAYVANNY, ambapo baada ya PAULA kwenda shule ni kwamba kama unakumbuka vizuri, tokea PAULA aanze kudate na RAYVANNY ni kwamba madili fulani hivi ya PAULA, sorry, madili yale yaliyokuwa yanaenda kwa RAYVANNY yameanza kwenda kwa PAULA. Namaanisha kwamba brand ambassador wa ambazo zile brand ambazo alizokuwa anafanya ubalozi RAYVANNY zimeanza kwenda kwa PAULA. Kwa mfano kuna pads ambazo alikuwa anafanya pads pamoja na diapers ambazo alizokuwa anafanya kazi nazo RAYVANNY, sasa hivi zile yale madili endorsement zile zote zimeenda kwa PAULA. PAULA ndo ana promote zile pads na hizo diapers, na pia vile vile kuna rasta fulani hivi za wanawake wanazipenda sana hapa town, na ni kwamba pia zilikuwa RAYVANNY ndo anatangaza, lakini brand deal ile imeenda kwa PAULA. Sasa PAULA ameondoka, ameenda shule. RAYVANNY naye ameanza kupata madili, na kuhakikisha hilo ni kwamba jana tu RAYVANNY alikuwa katika moja kati ya alifanya press conference na akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na dili jipya ambalo amelipata, lakini pia vile vile aliulizwa maswali ya kidako kuhusiana na situation nzima ya yeye PAULA na RAYVANNY na mtoto wao, ambapo kuna swali moja kama unakumbuka vizuri, bwana RAYVANNY alikuwa anajitamba sana kwamba yeye hawezi kuachika, yani RAYVANNY hawezi kumwacha yeye kwa sababu yeye ni mtoto wa kitanga na vitu vingine kama hivyo, alikuwa anajisifiaga sana. Sasa hilo swali bwana alikutana nalo jana na kiukweli aliishiwa pose jinsi ya kulijibu. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho kilichotokea.
Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea ukijiamini kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba wewe ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo.
Ya, hayo ndo maneno ambayo alikuwa akiulizwa RAYVANNY, na yeye mwenyewe ikabidi ajibu tu, alikuwa hana jinsi.
Ni mimi huyo? Kama kuna ushahidi hivi. Mimi kweli? Ndio. Sidhani.
Wakati.
So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea ni kwamba RAYVANNY bwana amekataa, ameuliza kwamba ni mimi huyo, yani hayo maswali yaliyoulizwa kwamba alikuwa anajitamba kwamba yeye hawezi kuachana, yani RAYVANNY hawezi kumwacha, ni kwamba RAYVANNY bwana ameuliza huyo ni mimi, yani kama vile anajikataa, yani anajikana. Sasa watu wameshangaa sana, na hiyo clip ipo hapa ya ushahidi.
Na Mungu. Ninaamini kwamba mume wangu hawezi kunifanyia mimi ujinga. Kwa hiyo ninaamini kwamba hawezi kunichiti.
Ya, hayo ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa akijitamba RAYVANNY kuhusiana na issue nzima yake yeye kutokuachwa. Alikuwa anadai kwamba yeye RAYVANNY kumwacha hawezi. Sasa kutokana na hii issue ambayo imetokea bwana, na yeye mwenyewe amejirudisha tena katika spotlight, kwa sababu kwa muda mrefu sana tulikuwa hatumuoni katika media. Sasa kwa vile amerudi kwenye media, watu wameanza tena upya kumwandama. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja kucomment katika picha ya RAYVANNY akaandika, anaitwa Flora the Boss Lady, ameandika kwamba mama yake mdogo na Jaden kaondoka, umefurahi mwenyewe. Baba Jaden anasomesha watu wawili sasa hivi, usijibinue binue sana, utakosa hela ya photoshoot. RAYVANNY ana majukumu mengi bana, ameandika hivyo. Yani mamake mdogo na Jaden, namzungumzia Jaden ni mtoto wa RAYVANNY na FAHYMA. Sasa mamake mdogo na Jaden manake ni PAULA ambaye ndo mama wa kufikia wa Jaden. Sasa amesema kwamba mamake mdogo na Jaden ameondoka kwenda kusoma. Kwa hiyo ina maana kwamba RAYVANNY ndo anasimamia mchongo mzima wa malipo ya school fees ya binti PAULA. Sasa basi RAYVANNY aache mbwembwe kwa sababu sasa hivi RAYVANNY ana majukumu makubwa, anasomesha watu wawili, anamsomesha Jaden na anamsomesha pia PAULA mpenzi wake. So baada ya kuandika hivyo, RAYVANNY akaja akajibu hapa, akamtaji huyo Flora the Boss Lady, alafu akasema asante. Comment nyingine ambayo imesambaa ambayo ilikuwa kama vile inamuandama bibie FAHYMA. Comment ni nyingi sana, lakini kuna baadhi ya comment zilikuwa moja kwa moja zinadondosha madongo kwa RAYVANNY kwa hiyo issue ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni. Lakini all in all ni kwamba ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna clip nyingine pia amehojiwa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuna kipindi bwana FAHYMA alidai kwamba alishawahi kumkataa RAYVANNY, akasema kwamba mtoto asahau kabisa kuhusiana na mtoto na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa na hasira sana. Pia aliulizwa kuhusiana na hilo swali hapa kuhusiana na hiyo issue kwamba kuna kipindi of course FAHYMA alisemaga hivyo kwamba RAYVANNY asahau kama ana mtoto, asahau kabisa kuhusu yeye na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni kwa hasira, hatujui nini kilitokea.
Wangu pia nakiri kwamba nilikosea kufanya vile, lakini siwezi kwenda mbali zaidi ya hapo.
Hivi kuna mpango?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema FAHYMA kwamba kwa ile issue ambayo alizungumza kwamba RAYVANNY asahau kuhusu mtoto na vitu vingine kama hivyo, ameomba tu kwamba hawezi, yani ni hasira na hawezi kufanya tena kitu kama kile, mwenyewe anajua kabisa alikosea. So hayo ndo, hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Nimejaribu kukupa highlight ya matukio yote kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.